Yes, msaidizi wa Khalid Aucho ameshakwisha kupatikana na by the way, Dar es Salaam Young Africans imetoa ofa kubwa kwelikweli. Tunafahamu kabisa ubora wa Yanga, wakiamua kufanya jambo basi wanafanya jambo kwelikweli, lakini pia wanalidhamilia katika hatua ya hapa na pale. Tunafahamu kabisa hii ni kuelekea katika kipindi cha dirisha dogo la usajili ambapo litafanyika tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2023 katika ardhi hii ya Tanzania, lakini pia kutamatishwa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 katika ardhi hii ya Tanzania. By the way, utasikia mengi sana kweli kweli. Sasa nimejaribu kupitia katika mitandao ya kijamii, ikasemekana kwamba kuna kijana ambaye akasajiliwa katika dirisha dogo la usajili ni kutokea Ivory Coast kwa kina Yao ya Kouassi, lakini pia wakina Pacome Zouzoua. Sasa anaitwa Abdoulaye Djire. Yanga imetuma ofa ya dola 120K, si shilingi 300M, by the way ni sasa na milioni 300M kwa ajili ya kiungo huyo mwenye umri wa miaka 17 kutoka RS Abidjan. By the way ni kijana kutoka Ivory Coast, lakini pia I know hakuna makubaliano by the way, lakini pia kwa kujaribu kuangalia kwa falsafa by the way ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa na status kubwa kweli kweli. Tunafahamu kabisa ubora wa Yanga, wakiamua kufanya jambo basi jambo linafanyika kweli kweli. Tunazungumza katika dirisha dogo la usajili, lakini pia huenda kasajili, lakini pia rasmi yeye ametoa tamko kusema kwamba atajiunga na matajiri yao wa Jangwani kujiunga kuelekea katika mchezo, lakini pia atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa wanafanya vizuri kweli kweli, lakini pia ameahidi makubwa kusema kwamba kuitumikia Yanga kwa muda wote, na tunafahamu kabisa kile ambacho amekidhamiria dogo huyu ni kufanya vizuri kweli kweli. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wenye status kubwa kweli kweli. Lakini pia kwa taarifa ambazo nimejaribu kupenyezewa kusema kwamba TP Mazembe Englebert wenyewe wanamtaka, lakini pia ASEC Mimosas na wenyewe wanamtaka kujiunga katika klabu yao ya mabingwa wa kihistoria. Ni jambo zito kweli kweli, na tunafahamu kabisa Yanga akiamua amedhamiria kufanya kitu, lakini pia kumtaka mtu kinguvu basi atakuja tu, lakini pia ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa kubwa. Sasa hivi ukizungumzia timu ambayo inafanya vizuri, lakini pia sajili zake ziko bora kabisa, ukosi kuiweka Dar es Salaam Young Africans kwa ubora ambao wameufanya, lakini pia ni katika mwaka huu 2023 2024. Tunafahamu kabisa na tumeshuhudia mengi ambayo binafsi wamedhamiria katika mwaka huu 2023 2024. By the way, ndivyo ambavyo huenda akajiunga na klabu ya matajiri wa Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania. La ilioje akijiunga itakuwa ni full blessed kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale matamanio ambayo binafsi ameweka ni kuvuka mpaka boda kwelikweli, na atakuja kusaidia sana klabu ya Yanga kwa sababu atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa wanafanya vizuri. Tunafahamu kabisa ni kiungo ambaye atakuwa anasimama tukisema kwamba Khalid Aucho akiwa benchi, lakini pia yeye huenda anaweza akasaidia kwa kiasi kikubwa kwelikweli katika hatua ya hapa na pale. Naitwa Presenter Rich, pengine niachie comment yako chini, mtazamo wako ni upi? Na mtaweza kupitia maoni yako moja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Subscribe kwa wingi, share, like na comment, zidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani.